Nimekuleta chuo ili usome, sawa? Na si vinginevyo. So unaanza kuhangaika hangaika na mabinti alafu uzingatie masomo.
Nimeshaanza kuzeeka.
Eh.
Basi sawa, ukiwa na tatizo lolote usisite kupiga simu, sawa?
Tina, Tina, Tina.
Rose! Mami, ni wewe?
Mambo.
Poa.
Umekuja kusoma huku?
Hey, mai.
Sikutegemea kabisa kama utakuja kusoma mkoani.
Ndio hivyo ishatokea.
Wewe unasoma kozi gani vile?
Lab.
Kweli?
Yeah.
Mwenyewe nasoma lab.
Usiniambie. Hapa sasa nimepata besti.
Vipi, unaenda kipindi?
Sawa. Mami.
Okay basi, tutaishi room moja, si ndio?
Of course, don't tukapaona.
Kweli?
Yeah.
Okay.
Okay.
Hello. Yeah, I've just arrived at Songwe Airport. Is everything set? I mean everything. Okay. It's happening tonight. My first kill.
Yeah, the devices that we are talking about are routers, switches, and hubs. Also, I have provided here the questions, the assignment. This work should be done into groups. I mean the group of 5 people, okay? And do you have CRs? Okay, I think in the next lecture, you're going to choose them, okay? Yeah, so make sure you do this on time. Thank you.
Why are you still here?
Nilikuwa namalizia kuandika swali.
Okay. You?
Me. I'm raving right now.
Okay. From today, I appoint you to be CRs. Okay? And make sure you write the names of class members and submit to me before the next lecture. Okay?
Mama,
Boy.
mchana nilikuwa na admin, kumbe uko first year.
Yep.
Naitwa Rose.
Okay. Naitwa Donnell Leon.
Nimefurahi tumechaguliwa wote kuwa masiara.
You're welcome.
Hivi unaweza?
Good night. Brother, I came here to take my place. I think you know better what I'm talking about. Don't you?
Mambo Rosie.
Poa, vipi?
Ah, safi mzima.
Mzima, niambie.
Da, fresh tu kutoka juzi class pale.
Nzuri tu, vipi?
Asa unajua nini Rosie? Yaani kiukweli nashindwa jinsi gani niufiche moyo wangu. Lakini yani from the first time nimekuona wewe, yani kiukweli umetokea sana kuteka moyo wangu. That why I decided to have you as my girlfriend.
Sikiliza Brain. Mi siwezi kuwa na wewe. Kwanza mi na wewe hatuendani. Samahani.
Najua Rosie unasema yote hayo kwa sababu hujanizoea. Lakini perhaps taratibu taratibu tu Rosie utaanza kuelewa nini namaanisha. Hebu niangalie nilivyokuwa Mnyamwezi. Class kuna mtu gani kama mimi pale? Kwa na imani taratibu taratibu tu Rosie mwenyewe utaanza kuelewa show yani.
Mi siwezi kuwa na wewe. Nisamehe.
Rosie. Rosie. Da, haina noma. Taratibu utanielewa tu.
Sio chaguliwa.
Tena sijui kwa wapi mimi.
Rosie. Nyie.
Mama.
Mmeanza lini kusoma? Hebu funikeni daftari kabla sijakaa. Ovyo mnajikuta mnasoma.
Mbona umependeza kwanza hivi?
Mara moja moja.
Achana na mambo ya kupendeza. Haya, hiyo tabia kusoma mmeanza lini?
Mara moja moja shoga.
Au ndo kumwogopa yule lecturer?
Lecture.
Simtaji.
Tunapiga kelele watu.
Watu wenyewe ovyo wanasoma nini?
Kwanza kila mtu na maisha yake.
Kweli shogangu umenena, kwa tuachane naye.
Unapendeza hivyo.
Achana na kupendeza kwangu kwanza. Mna wapenzi? Mimi Wewe shogangu unakosa mpenzi na uzuri wote huo. Kirangi cha mtume mama, unakosa mpenzi. Kwanza shogangu na hey, jamani, wewe ndio ukosa mpenzi.
Hajaamua ila soko lake lipo juu.
Sijapata ni nikipata nitakuonyesha.
Chuo dada, chuo bila mapenzi chuo akiendi. Kwa hiyo tafuteni wapenzi.
Na kweli.
Nimetoka kwa crush.
Crush?
Kelele moja kwa crush wake.
Wewe. Mama. Sina.
Hivi nyie, mbona mnanipigia kelele huko? Hamuoni kama mimi nasoma? Alafu mnaacha sehemu zote, mnaacha hostel ipo, mnakuja kupigia kelele.
Wewe madarasa
Wewe dada usipande kichwani upo. Wewe nani kakwambia kusomea kwenye kimbweta? Madarasa uyaoni? Vimbweta vimewekwa kwa ajili ya sisi watu wenye rangi zetu. Wewe Charles Mangala unakaa pale unatafuta nini?
Dada, Kwa hiyo mnashindwa kuongea kwa taratibu mpaka mnipigie kelele.
Unatupangia jinsi ya kuongea.
Wewe dada koma, usione tumekaa kimya hapo kwa tono wapuuzi, sawa eh?
Kuna madarasa, kuna library, tena ni kule pameandikwa stay silent. Mama, nenda.
Nimeamua leo kusomea kwenye kimbweta, ndio maana nimepoa pale, nimetulia.
Na sisi tumeamua kupigia story kwenye kimbweta.
Kwanza kimbweta ni sehemu ya wadada warembo kama sia.
Hey, mwambie.
Wewe Charles Mangala pale unatafuta nini?
Eti wadada warembo. Wewe unajifanya mwongeaji sana. Hivi wewe una nini kwanza? Hivi hujui kama unaweza kunyohoa nywele yako huyo?
Ovyo dada, koma eh. Unashika unajua bei yake?
Si 10,000 tu hiyo.
Hey.
Kwani shilingi ngapi?
Wewe unahisi bei ya nyanya?
Kanyoa ndo maana anasema
Wewe kuweka hii wigi ndio unajifanya kama umeweka hela nyingi, au kwa kwanza tunajua sisi tunatumia hatuna hela. Hela tunayo dada, sitaki kuitumia.
Dada 75,000 hivi langu origin. Sijisikii kuongea naye. Shoga yangu, hebu nirekodi video. TikTok, tumia TikTok.
Si ndio ya kuwekea maua?
Dada, tushakwambia ya kuhusu Penita. Kachukua daftari zako nenda kasome. Si umetumwa na kijiji?
Ni mshamba hatari.
Kwa hiyo mnajiona mmewini, kwani kuona mnanicheka tu.
Mtu mwenyewe umechunda, huna hata nuru. Rangi yenyewe ya ajabu, ndio maana huna hata penzi.
Dada, nimekuja hapa kusoma, sija kutafuta wapenzi. Na kama ningekuwa nataka wapenzi, ningepata zaidi ya hata 100. Kwanza unanionaje kwanza? Hebu angalia shape langu. Shape kama hii utoe wapi dada? Sio kama umekaa kaa unajifanya una wapenzi wakati mtu mwenyewe polygon shape.
Masako yenyewe alivyokuwa analazimisha atingishi mwe.
Yaani huyu nilikuwa namtamani, yaani ingekugusa tu shoga yangu.
We naye unaweza hata kumpiga.
Unanionaje?
Good evening. Yeah, I think presentation day. So we start with the group number 5. Lukio with your friend.
Yes, sir.
Kilambo.
Yes.
Be fast, be fast.
We group number 5. Teacher gave us discussion. We were discussing about in nani network topology.
Sasa tunaotumia lugha ya taifa mwalimu.
You have to use English.
Good evening, yes, my fellow students. First, we discussed about topology, network topology. So, ziko 5 mwalimu.
You have to speak English.
Mr. Columbus is proceeded.
Yes, Kilambo.
Networking kama walivyokuwa wameongelea
Speak English. Present in English.
is a whereby a computer is yani inakuwa inapokuwa inasafirisha.
Help your friends. Toa hiyo kofia.
Yes, Mr. Yes.
You are disorganized. Is this what you discussed? Within 4 days. Yaani mnakuja hapa hamna chochote ambacho mmejipanga. Appearance yenyewe mlionayo it is like mmekurupuka, mlikuwa mfahamu kwamba kuna present jamani. Si kuna presentation leo niliwaambia, si ndio? Sasa shida nini? Tutafika kweli hivi? Unajua hawa wana masiara sana. Now I give you 0. I give what? 0. Go and sit. Go. No, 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 no. Go. Go. Even making a sentence of simple present tense huwezi. Jamani. Masiara yamezidi sana. Haya ni masiara. Na mmenikera sana. Yaani mmenikera kweli kweli. Na this time nikija tena nikute kuna tabia hii hatuwezi tukafika kabisa. Lazima niwaambie ukweli. Masiara kama hayo sema kama isitakiwa kabisa. Mmekuwa kama watoto bwana.
Hali bado si shwari. Mauaji yanazidi kuendelea kila inavyoitwa leo. Na mbaya zaidi, watu wanaouawa ni watu wetu wa karibu. Inanipa wakati mgumu sana. Afande David, unaweza kulizungumzia hili?
Hili swala nadhani linanihusu sana mimi, kwa sababu mauaji yote yanayoendelea hapa linahusu watu wangu wa karibu. Hivi basi, muuaji anapofanya mauaji yake anaacha alama ya kidani hiki. Hiki kidani nilipewa na babu yangu miaka 30 iliyopita. Na hiki kidani kinafanana kabisa na kidani ambacho nilimpa mtoto wangu. Lakini huyu kijana hiki kidani hana, kilikishapotea. Inamaanisha kwamba huyu muuaji Anatumia familia yangu, yani kwa maana kwamba kidani hiki kuacha kama alama, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba muuaji yupo katikati yetu, anatufahamu vizuri. Nina imani kubwa kwamba sisi sote tunapaswa kusimamia misingi na taratibu husika kuhakikisha tunafuatilia hili jambo na kumaliza, kuhakikisha tunampata anayetenda.
Samahani kidogo afande, naomba nikukatishe. Mimi sidhani kama muuaji kukufahamu wewe ndio afanye mauaji haya yote. Afande, ikiwa muuaji alikuwa akikufahamu wewe, kwa nini hakukuangamiza wewe na akaangamiza watu wote hawa? Hapa nipo kwenye maswali magumu sana na najiuliza afande.
Nadhani kinachotakiwa tujiangalie kwanza sisi, kwa sababu kila anayeingia na kufuatilia suala la mauaji yanayoendelea ni lazima kifo kimfuate. Kwa hiyo muuaji yupo karibu yetu. Yaani hata hivi tumekaa hapa, lakini inawezekana akawa anajua kinachoendelea. Kwa hiyo yote na yote, hata sisi tuliopo hapa linaweza katokea lolote. Tunatakiwa tuwe makini, kwa sababu vitu anavyotumia, mawazo na namna anavyofanya mauaji yake, muuaji yuko katikati yetu, anatufahamu vizuri. Hilo tunapaswa kuwa makini. Wazi?
Wazi afande.
Sawa.
David. David.
Naam.
Mbona ima uko sawa kweli?
Kiukweli siko sawa. Kuna mambo yanaendelea ofisini huko.
Mambo gani tena?
Unajua wiki mbili hizi ambazo zimepita kumekuwa na mauaji sana. Na hayo mauaji yanafanana fanana na inaonyesha muuaji ni mtu mmoja. Kwa hiyo yananifanya niwe na wakati mgumu sana.
I see. Kwa hiyo wewe na department yenu mmefikia wapi kuhusu swala hili?
Nafikiria wakati uchunguzi unaendelea, hili jambo nilivae mimi mwenyewe.
Kwa nini?
Kwa sababu haya mauaji yanayoendelea yanagusa sana watu wangu wa karibu. Alafu na muuaji huyo anahusisha sana kidani cha familia.
Lakini mi sioni kama ni sawa David. Hapana, mimi kwangu sio sawa David.
Unajua nini mke wangu? Ninahitaji uniruhusu kwa sababu hili jambo ni la kwetu,
Lakini David, wewe unaona ni sahihi? Sijajua kwa upande wako umelichukuliaje hili swala.
ndio maana nimekuomba. Naomba uniruhusu kwa moyo huu mmoja.
Unajua jinsi gani nakupenda.
Nakupenda pia. Baki salama.
David, kuwa makini eh?
Sijali.
Nitaenda kumpanga. Hakikisha mzigo unashughulika.
Mshika hii kwanza. Nadhani inatosha.
Utatoa kuongeza.
Yule bwana Nguzu unamjua?
Nampata.
Yule mzee yule mwenye shamba la ndizi yule. Sikiliza. Yule mzee tukamzingue. Tukamzingue mshikaji wangu.
Truth or dare?
Dare.
Wow. I dare you to kiss Joe. Oh, wow.
Truth or dare?
Truth.
Do you love Rose?
No. Rose. Rose. Rose, wait! Rose, I'm sorry, okay? But I got something to tell you. Rose, from the first time I set my eyes on you, I thought you were special. I thought maybe we had a cosmic connection. But I was afraid and scared. I know I might sound silly or making excuses, but I'm so in love with you, Rose. I love you so, so much, Rose. I didn't know that you loved me too. But Rose, I love you so, so much. I want to be with you, Rose.
Serious?
Gave you some love, Ukaondoka. Some big, big love hukutosheka. Nilikupa moyo wangu ukaumega. Na
Babe, I have a surprise for you.
Surprise?
Yep.
Which one?
Santana, play some jump.
Gave you some love, ukaondoka. Some big, big love, hukutosheka. Nilikupa moyo wangu ukaumega, na kipande changu ukatoweka. Nakumbuka ulisema utaniacha, ukalia kwa machozi, ulinipenda. Hata mama anajua we were crazy, so in love. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough. Sipendezi, mimi sio mzuri enough. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough.
Thank you. Thank you.
That's a beautiful song.
Thank you so much.
Ukanichoma na stori yetu sio nzuri tena, marafiki wanajua we were stupid, so in love. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough. Sipendezi, mimi sio mzuri enough. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough. Sipendezi, mimi sio mzuri enough.
Oi. Shwari. Ile kazi ya assignment imeshakusanya.
Assignment gani? Ile ya practical. Assignment ya mwezi mzima tumekusanya juzi tu hapa kila kitu.
Hivi unajua maana ya siara ni? Siara anatakiwa awatetee wanafunzi. So siara ndo anakuwa na kama anawakandamiza wanafunzi. Wewe unakusanya na mademu zako rafiki yangu, alafu Donelo unazingua yani. Unakusanya na mademu zako mnapeleka alafu wewe ni wewe ntufeli au?
Musa, si uzembe wako wewe mwenyewe.
Uzembe wangu. Alafu mwanangu unahisi kama unanimudu yani eti. Wewe unahisi kama unanimudu mimi unakusanya alafu unaniambia uzembe wangu.
Mbona unasemaje? Mbona unasemaje?
I say, mimi ni machafuko nyongo nitakufanya kitu kibaya yani. Fikiri yani.
You are stupid and don't think to stupid people.
Wa mimi ni stupid. Unajifanya na Kiingereza chako nani stupid? Asi hicho Kiingereza chako nitakuonesha kwa nini shuka haina mfuko pumbavu.
Watch out.
We mtoto sasa umemwachia dumu lako. Chukua dumu lako ondoke nalo.
Mumwachie nani sasa? Mimi ndo Msa. Alafu wewe mtoto wewe. Udogo bwege nini? Yaani ni kama ananimudu yani. Wewe Donel wewe. Si tulikuwa wote muda si mrefu. Au marasta umesuka saa ngapi? Hapo unitishi kwa lolote yani, wewe kwangu mchumba tu.
Detective David, you have a job to do. Follow this location. Time is clicking. Tick tock, tick tock, tick tock.
Navusha, navusha leo, navusha, sikamekunywa bia zangu, nyama je, sikamajifanya kachangu leo moto, sikamekunywa bia zangu, nyama je, sikanajifanya kachangu, moto leo, peleka cheche, peleka cheche, peleka cheche, peleka cheche, se navusha, navusha leo, navusha, navusha leo, navusha, navusha leo, se navusha, navusha leo,
Kama naiona hiyo, kama naiona hiyo, kama naiona hiyo, kama naiona hiyo,
warete.
kama naiona hiyo, kama naiona hiyo, kama naiona hiyo, kama naiona hiyo.
Waiter lete bia, mwenye nitalipia. Washikaji wako wengi ligoma wanaluka wanaluka majoka, tena wanaluka kinoma, iligoma limenoga. Kenye kameshoboka, leo ntakakomesha.
What the heck?
Taarifa zako ninazo, sawa?
Taarifa gani?
Najua umemuua Musa.
Musa?
Unajifanya sasa hivi uelewi, sio?
Who are you? And where are you coming from?
Haha. It's funny. Now you act like you don't know who am I.
Donnell?
You do not deserve to be a detective. Can't even recognize your own family. I am not Donnell. Do you remember? Few years ago, at an orphanage center.
Habari ya saizi?
Karibu.
Asante za majukumu.
Habari ya leo?
Nzuri.
Naitwa Mr. David na huyu ni Janet, ni mke wangu.
Karibuni sana. Yeah, karibuni sana Mr. and Mrs. David.
Asante.
Asante. Tulikuwa tuna shida swala la na uhitaji
Tulikuwa tunahitaji mtoto.
ya kanitangulia kwambia. Na
Ni swala la kawaida hili. Okay. Sasa Mr. David, ulikuwa unahitaji mtoto wa jinsia gani?
tulikuwa tunahitaji mtoto jinsia ya kiume.
Wa kiume. Ya, kwa watoto ambao tuko nao hapa ni kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka 10. Muda ungehitaji mtoto kuanzia umri gani?
Nadhani kuanzia miaka 6 na kuendelea itakuwa ni nzuri zaidi.
Itakuwa vizuri.
Miaka 6. Okay, sasa hii ni check hapo. Yes, Mr. Raphael. Naweza kupata mtoto wa miaka 6. Yeah, okay. Mlete sasa hivi. Wa kiume.
Vincent, vaa viatu njoo. Mr. Evans, mtoto huyu hapa.
Yes. Okay. Mr. and Mrs. David, mtoto ndo huyo.
Naam.
Oh, jamani, sawa.
Sasa hizi jamani, salama.
Kazuri.
Hey, see. Unaitwa nani?
Oh, jina zuri.
See, ni kweli jina zuri. Unapenda zawadi eh? Ngoja nikupatie zawadi. Utaipenda? Haya sasa, tukubaliane. Kuanzia leo utakuwa unaitwa Donnell David Siwila. Sawa? Haya, mtoto mzuri. Haya, kinachofuata nenda kachukue vifaa vyako vyote na nguo ili tuweze kuondoka pamoja. Umeelewa? Sawa Donnell? Haya. Nenda.
Okay, Mr. David.
Naam.
Ningependa kujua majina yako yote matatu.
Naitwa David Alex Siwila.
David Alex Willa.
Na mke wako?
Anaitwa Janet Eric Siwila.
Okay. Sehemu mnayoishi?
Tunaishi Soko Matola.
Soko Matola, mtaa.
Ni barabara ya pili.
Sasa taratibu zetu ni kwamba mnapomchukua mtoto inabidi muhakikishe mtoto anapata elimu, ndio mtoto anaishi katika mazingira ambayo ni mazuri, mtoto mnamlea katika maadili mazuri.
Ndio. Ndio. Kuhusiana na hilo ondoa shaka kabisa, kwa sababu mimi pia niko kwenye masuala ya usalama, kwa huku hakutakuwa na buguza yoyote ile.
Na kuhakikisha uhakika wa hilo, tutakuwa tunawatembelea kila baada ya miezi miwili ili kuweza kupata taarifa za mtoto kama mlioyaahidi anaweza anayapata.
Ndio. Na
Karibuni.
Tutafanya hivyo kwa mpaka mtoto atakapofikisha umri wa miaka 16.
16.
Yes.
Yaani ondoa shaka kuhusiana na hilo, ndio maana tuko hapa.
Okay. Okay, asante sana. Basi naomba usaini hapa.
Asante. But how?
You told me I am brave, and you gave me this.
Are you twins?
Yes.
Mwenzako nimechaguliwa na ule baba amenipa zawadi hii hapa, amesema na jina langu linaitwa Donela. Nimechukua nguo zangu na kuacha.
Sio ulichaguliwa. Ni wewe kweli? Eh? Ni wewe? Sio ulichaguliwa. Ni wewe? Ndio utakuwa mjanja. Twende.
I lived a shitty life in a shitty press. I grew up in Johannesburg. Had one meal per day. One meal. I was trained to be strong. On the other end, my brother had a good life, good school, good family, good friends.
Please don't kill me. I know it's my fault.
I am not here to kill you, but him.
Why are you doing all this?
I am the monster you created. You made me like this.
What do you want?
I want you to take me to him.
I will take you to him. Promise me that you won't do anything stupid.
Can I trust you?
Yes. Give it to me.
Umeamua Musa kisa amegombana kwenye practical au sio wewe?
Musa is dead.
Sasa sikia. Yule ni Musa, mimi uniwezi.
You. So you're the one who have been using my face to kill them. You killed Musa, right? Yes. It's you who have taught me to be like this. Have you forgotten? You were supposed to be dead.
Nakumbuka ulisema utaniacha, ukalia kwa machozi, ulinipenda. Hata mama anajua. We were crazy, so in love. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough. Sipendezi, mimi sio mzuri enough. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough. Give you some time, ukasepa. Some good, good time, ukuteseka.